Ambazo Mungu ametumilikisha kisheria kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama pia. Sasa sifahamu sana kama unajua kwamba nafasi uliyopewa unayoitumikia sasa kwa mazingira ulionayo ni ulimwengu wa roho umekupa, iwe ni shetani au ni Mungu. Haleluya. Bwana sasa, na hiyo nafasi Mungu au miungu au ufalme umekutawaza ama umekuweka wakfu kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Haleluya. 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 Jamani, amina naye ni ngumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho umekutawaza, yani umekupa hiyo nafasi kisheria. Kisheria umesimikwa kwenye hiyo nafasi. Unapoona wachawi, unapoona waganga, ni ulimwengu wa roho ndio umewasimika kwenye hiyo nafasi, umewekwa wakfu kwa sababu ya hiyo nafasi. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Nilikwambia ulimwengu wa roho ndio chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo nafasi tunazotumikia duniani hapa, huo na hakika hazijatokana na sisi, zimeanzia ulimwengu wa roho. Sisi tumepokea sawa sawa na ulimwengu wa roho ulipotaka kutuweka tuzifanye hizo kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hivi nilivyo mimi, sio mimi nimetaka niwe, ni ulimwengu wa roho umetaka niwe. Hivyo ulivyo wewe, sio wewe unataka, ni ulimwengu wa roho umeamua kuwa huo ulivyo hivyo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kule kwetu Masaini, natolea mfano kwa sababu mimi ndo nakujua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna utaratibu wa watu kuwekwa kwa marika. Marika. Napita rika fulani, linakuja rika fulani, linakuja rika fulani. Sasa yale marika, kila rika lina kiongozi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na anapochaguliwa kwamba wewe ndio kiongozi wa rika, mpaka mtu mkubwa anamheshimu. Bwana asifiwe sana. Na akikutamkia kitu kwenye hiyo nafasi yake, akitamka neno juu yako litakupata. Anawekwa na kutamkiwa maneno na watu wote, hata kama ni mdogo, wanakuwa chini yake. Ulimwengu wa roho, upande wa mizimu na miungu ya mila imemweka. Kwa hiyo anapotamka neno sio yeye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu alimwambia Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Maana yake aliyomweka Samuel ni Mungu Baba. Ulimwengu wa roho ndio ulimweka Samuel. Wana Israeli walipomkataa Samuel, Mungu akasema sio wewe, ni mimi, wamenikataa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu yoyote aliyewekwa kisheria na ulimwengu wa roho, unapokataa kile anachotamka, hujamkataa yeye, unakataa yale mamlaka iliyomweka kwenye hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana wenzetu upande wa jeshi, hata kama ni mdogo, akishaambiwa huyu amezidi nafasi fulani, kila mtu hata kama ana mvi atapiga saluti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii nafasi tulionayo hivi, tumekaa hapa kwenye madhabahu hii, ulimwengu wa roho ndio umetumilikisha hii nafasi hapa Majohe. Sio nguvu zetu za kawaida,
Amen.
sio akili zetu za kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho ndio chanzo cha fedha, ndio chanzo cha magari, ndio chanzo cha nyumba, ndio chanzo cha utajiri. Ndio maana upande wa pili wa Freemason wanasema hivi, wanaamini mtu yeyote anayejiunga kwao hawa wanaamini kwamba kuna nguvu inaendesha ulimwengu, iko nguvu inayofanya ulimwengu iende, sio kwa ya kawaida. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka ufahamu, ulimwengu wa roho ndio umekuweka hapo ulipo, ndio umekupa hiyo nafasi, sio mtu. Mchungaji anaposema wewe ni fulani, yeye kawekwa kutamka, lakini si yeye kwa kweli, ni ulimwengu wa roho ndio umekupa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana ufahamu. Sasa kuna mambo machache. Sasa nataka Leo tukashughulikia habari ya kiti. Sema kiti. Haleluya. Nilikwambia kuna mavazi kwenye ulimwengu wa roho na kuna silaha mbalimbali tunapewa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Mfano Masai, mtu akishamaliza ametolewa zile nywele na nini, kuna nguo anavaa kuonyesha kwamba huyu amefika nafasi fulani, na kuna vitu anapewa fimbo, anapewa nini, na kila kimoja kina kazi yake. Mungu alipowachagua Walawi aliwapa fimbo. Fimbo walipewa Walawi wote, makuhani wote walikuwa na fimbo. Na baadaye walikuwa wanabishana kwamba fimbo ya nani ina nguvu, ndio Mungu akawaambia wekeni fimbo zenu wote hapa. Wote wakaweka fimbo. Kesho asubuhi wakaja kuta fimbo ya Haruni imechipuka. Maana kila mtu alitaka kuinuka juu ya Haruni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho kuna kiti. Hebu sema kiti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna kiti. Kila mtu ana kiti kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye nafasi kuna kiti. Kile kiti ni tofauti na mtu. Kile kiti ndio kinampa mamlaka. Kile kiti ndio kinampa uwezo wa kusema mambo tofauti na namna nyingine ya kawaida huwa anaposema. Haleluya. Haleluya. Kuna kiti kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kiti na kuna viti. Kuna kiti na kuna viti. Kuna kiti na kuna viti. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunapozungumzia rais, kile ni kiti. Tunaposema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kile ni kiti, na kile kiti kimewekwa kisheria. Zile sheria zilizowekwa kwa ajili ya kile kiti ndio kinampa yoyote ambaye ameteuliwa, mtu yoyote, hata kama ni wewe, kwamba uwe rais, kile kiti kinakupa nguvu, mamlaka ambayo ulikuwa hauna kabla ya kukalia kile kiti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kinachokufanya uogopwe, upigwe saluti, uheshimiwe, ving'ora vipigwe, kila mtu unapopita asimame, huyu ni nani anapita, ni fulani, ni kwa sababu kiti kimekumilikisha nafasi nyingine kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kile ni kiti, lakini kuna viti. Kwa mfano viti vya mawaziri, viti vya wabunge, vile ni viti. Kazi ya vile viti ni kusaidia kiti kikuu kifanye kazi yake. Kimewekwa na sheria. Anayekalia kiti hatoi kichwani kwake. Kinachompa mamlaka ni sheria ya mwenyekiti aliyompa nafasi ya kukaa kwenye kiti. Haleluya. Kwa mfano Tanzania, sheria ya kiti ni nani? Bwana sasa, kilichoko juu ya rais ni nini? Kilichoko juu ya rais ni katiba. Bwana sasa, Nyerere alisema tunapomchagua mtu tunamweka akasimamie nini? Atakokuwa iko pale, ajua tujamweka kwa sababu yeye ni fulani, lakini ile katiba tuliyomweka nayo pale, ile katiba ndio anatakiwa iwe ndio iwe limitation yake, azivuke hapo. Ile katiba inamwambia wewe mwisho wako ni hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio sawa akaja na bunge na nini, maana yake bado ni ile katiba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka ujue kwamba Mungu Baba alipokuteua kuna kiti chako amekupa, na kile kiti usipokifanyia kazi unakosa uwezo wa kufanya mambo unayotakiwa kufanya, unakosa uwezo wa kutoa maamuzi, unakosa uwezo wa kufanya mambo yaende, kwa sababu kiti ndio chenye nguvu ya kutamka jambo litokee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka tushughulikie kiti leo. Kuna watu wengi sana shetani amewaondoa kwenye kiti. Hawapo kwenye kiti. Na kwa sababu hawapo kwenye kiti hawana maamuzi. Bwana asifiwe sana. Wanaamuliwa na watu wengine waliokalia kiti chao. Kiti kimekaliwa na mtu mwingine. Kiti kimebeba baraka zako. Kiti kimebeba kutambulika kwako. Kwa hiyo ukiondolewa kwenye kiti, walali wa kukaa kwenye nafasi hauna. Walali wa kufanya mambo hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mambo machache hapa nikusomee uandike, alafu tutaangalia maandiko.